Joan ambaye ni pasua kichwa katika familia ya Martha Mwaipaja na huduma yake na maisha yake. Hebu sikiliza klipu zake hizi ambazo anaongea maneno machafu ya kukashifu Ukristo na kusifia Uislamu kwamba Waislamu wana utukufu. Anakashifu Ukristo kwamba Wakristo hawatakuwa na mbingu, ili hali anakaa na Martha Mwaipaja ambaye ni Mkristo. Hebu msikilize.
Ukienda Dubai, Waislamu wamejaa utukufu. Ni nchi ya Kiislamu ile Dubai nilienda. Waislamu wamejaa utukufu. Wako nasema mbona sisi Wakristo tumejaa giza, watu wamejaa giza, Wakristo wamejaa giza usoni, jifuatilieni. Lakini nimeenda ile nchi watu wamejaa utukufu. Wamevaa hizi shungi zao hizi. Watu wamejaa utukufu. Wanamtaja huyo Yesu wenu. Mbingu ni ya Waislamu, Wakristo ni wachache sana.
Pengine haujafahamu Ukristo, ndio maana naongea maneno machafu kama haya. Haujafahamu Ukristo, Ukristo ni nini? Ambapo mimi nakwambia Ukristo wa Biblia hii aliyoleta Kristo Yesu mwenyewe ni wa mtu kubadilika. Yaani mtu baada ya kuisikia Injili ikubadilishe moyo, uanze kuishi maisha matakatifu yasiyo na ukakasi kwenye jamii, uvae nguo za kitakatifu, sababu hata hao Waislamu ambao nawasifia ndio wanaonekana kwenye utakatifu, kwa sababu hata uvaaji wao ni mtakatifu wa kujistiri. Sasa wewe uvaaji unaovaa John ni wa kishetani, sababu ni moja mtu ambaye uvaaji wako unavaa kiuchiuchi sana, kimalaya, kihuni kihuni sana. Sasa basi, pengine kama Waislamu wako hivi na wewe unawapenda kwa sura kama hiyo, kwamba unasema Waislamu wana utukufu kule Dubai, wanavaa nguo za kujistiri kuliko Wakristo, ambapo ukiangalia wewe mwenyewe kwanza ni moja mtu ambaye unajipambanua kwamba ni Mkristo na unakaa na Mkristo ambaye ndo Martha Mwaipaja. Sasa swali la kuhoji ni kwamba kwa nini basi kama Uislamu una maana na mbingu ni ya Waislamu sio Wakristo, kwa nini sio Muislamu? Kwa nini usivae kama wanavyovaa Waislamu? Mwisho wa siku wewe unavaa visuruali, vinguo vya uchiuchi, umejilembo, umejichubua, uko tu lafulafu. Kwa nini pengine kama mbingu umejua ni ya Waislamu, kwa nini usiwe Muislamu? Umebaki unaongea maneno magumu machafu kama haya, hapo umelewa pombe, unaongea ujinga na upumbavu kama huu. Basi kawe Muislamu kama wanavyosema kwamba mimi hata kazini kwangu nimeajiri Waislamu. Basi ndio maana tunasema kwamba wewe upo kwa ajenda ya kishetani kwa Martha, sababu kama Ukristo huupendi, kwa nini unakaa na Martha Mwaipaja ambaye ni Mkristo? Basi nenda kwa Uislamu. Kwa nini bado umeng'ang'ania kukaa kwa Martha Mwaipaja? Sababu wewe sio upendi Ukristo. Kakae basi kwa Waislamu kule, kawe Muislamu kule, ili ukawe na utukufu walionao Waislamu kule, ili uende mbinguni kule ambapo Waislamu ndo wana mbingu. Mbingu inawastahili Waislamu, sio Wakristo. Lakini Martha nani Joan, binti John, kuendelea kutamka maneno ya kufuru kama hii, fahamu mwisho wa ubaya ni aibu tu, ni aibu. Mnakuja kasi sana mabinti, watu wa leo, fedha, mali zinawafarakanisha, zinawaondolea utu kwa sura kama mwisho wa siku. Ona kama hivi ni kujidhalilisha, ni kujiaibisha. Unatoka kama hivi umelewa mitandaoni, unatukana matusi, ni kujidhalilisha tu watu wa Mungu. Nini kinazaliwa baada ya wewe pengine kujichanganya kwa sura kama hii? Ni kujiondolea utu, na mwisho wa siku ni kuaibika, ni kujiaibisha. Nyie watu, mimi nakuonya kama pengine mtu wa Mungu kwamba John, mwisho yote fahamu iko hukumu ya Mungu, iko hukumu ya Mungu, iko hukumu ya Mungu, na kwa maisha kama haya hutaikwepa. Ukristo ambao sisi wengine umetubadilisha, tulikuwa ni watu wachafu, tulikuwa ni wazinzi, tulikuwa ni watu ambao tumeshindikana, lakini baada ya kuisikia Injili tumeanza kuishi maisha matakatifu, sio wezi tena, sio wazinzi tena, tumeanza kutembea kwenye maandiko haya. Kitabu cha Luka sura ya 17 Mstari wa 20 nasema kwamba na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu u ndani yenu. Ufalme wa Mungu u ndani, yaani ufalme wa Mungu haupo kwa Waislamu. Ufalme wa Mungu uko ndani yako Joan, kama utajitambua na kutubu na kuamua kutembea kwenye njia za Mungu, ukabadilika matendo yako, ukaanza kuishi ukaanza kutenda matendo mema, ukaanza kuishi maisha matakatifu, ukaanza kuvaa uvaaji wa kihuni wa kimalaya huu wa kuchochea ngono na zinaa na uchezaji unaocheza hapo wa kimalaya wa kihuni kihuni. Na ni kweli wewe sio Mkristo, wewe ni Mkristo jina tu. Wewe ni Mkristo jina, umejiita Mkristo jina, lakini wewe ni agent mkubwa sana wa mamlaka za kuzimu na shetani. Malizia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ukristo ni matendo mema.